Siku ya kimataifa ya hijabu, World Hijab Day, ni siku maalumu inayoadhimishwa tarehe 1 ya mwezi wa pili kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha uelewa kuhusu hijabu na kuondoa dhana potofu kuhusu mavazi ya Kiislamu. Maadhimisho haya yanawahimiza wanawake wa dini na tamaduni mbalimbali kuvaa hijabu kwa siku angalau moja ili kupata uzoefu wa wanawake wa Kiislamu wanaovaa hijabu kila siku. Katika ulimwengu wa leo ambapo mavazi ya Kiislamu yamekuwa yakipingwa na hata kupigwa marufuku katika baadhi ya nchi, siku ya kimataifa ya hijab imekuwa jukwaa muhimu la kupigania haki ya wanawake kuvaa hijabu kwa hiari yao. Hii ni harakati inayolenga kuleta mshikamano, uelewa wa kitamaduni na kukuza heshima kati ya dini na jamii tofauti. Siku hii ilianzishwa mwaka 2013 na mwanamke Muislamu mwenye asili ya Bangladesh, Marekani, Nazma Khan. Nazma alihamia Marekani akiwa na umri mdogo na alikumbana na changamoto nyingi kutokana na kuvaa hijab. Katika kipindi chake cha masomo alihisi ubaguzi mkubwa, hasa baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 ambapo Waislamu walilengwa kwa chuki na unyanyapaa. Alikuwa akidhalilishwa kwa maneno kama ninja, terrorist kwa maana ya gaidi, na kejeli nyingine zilizoashiria chuki dhidi ya mavazi yake ya Kiislamu. Kutokana na changamoto hizi, Nazma alihisi kuwa watu wengi hawakuwa na uelewa wa ukweli kuhusu hijabu na wanawake wanaoivaa. Aliona kuwa suluhisho bora ni kuelimisha watu kwa kuwapa fursa ya kuvaa hijabu kwa siku moja na kujionea wenyewe maana yake. Ndipo alizindua World Hijab Day kupitia mitandao ya kijamii na kwa haraka ikaanza kupata umaarufu duniani. Katika siku ya kimataifa ya hijabu, wanawake wa dini tofauti wanahamasishwa kuvaa hijabu kwa siku moja kama ishara ya mshikamano na kuelewa maisha ya wanawake wa Kiislamu wanaovaa hijabu kila siku. Maadhimisho haya yanahusisha shughuli mbalimbali kama semina na mijadala kuhusu hijabu na nafasi yake katika Uislamu, mafunzo ya hijabu kwa wale wanaotaka kujifunza jinsi ya kuivaa kwa usahihi, matamasha ya kitamaduni yanayohusisha maonesho ya mavazi ya Kiislamu, kampeni za mitandaoni zinazohamasisha uelewa kuhusu hijabu, mjadala wa haki za wanawake na umuhimu wa kuwa na uhuru wa mavazi. Tangu kuanzishwa kwake, World Hijab Day imeenea kwa kasi na sasa inaadhimishwa katika zaidi ya nchi 150 duniani, huku mamilioni ya watu wakishiriki kwa njia tofauti. Ingawa siku rasmi ya kitaifa katika mataifa mengi, maadhimisho haya yamekubaliwa na nchi nyingi duniani ambazo zinaunga mkono uhuru wa mavazi. Nchi zinazoshiriki kwa kiwango kikubwa ni pamoja na Marekani. Mji mkubwa kama New York, Los Angeles, Chicago huandaa mijadala na makongamano kuhusu hijabu. Baadhi ya mashirika ya haki za wanawake huendesha kampeni za kupinga chuki dhidi ya mavazi ya Kiislamu. Nchi nyingine ni Uingereza. Vyuo vikuu na taasisi mbalimbali huandaa majadiliano kuhusu hijabu na haki za wanawake. Wabunge na viongozi wa jamii huonyesha mshikamano wa kushiriki kampeni za hijabu. Canada pia, serikali ya jimbo la Ontario hutambua rasmi siku hii na inahimiza uelewa wa mavazi ya Kiislamu. Wanawake wa dini mbalimbali hushiriki kuvaa hijabu kwa siku moja. Malaysia, maadhimisho pia hufanyika katika ngazi za kitaifa kupitia vyombo vya habari na matamasha ya hijabu. Pakistani pia siku hii inaadhimishwa kwa hotuba rasmi kutoka kwa viongozi wa kidini na kijamii. Hapa kwetu nchini Tanzania, kupitia mashirika ya Kiislamu huandaa semina na mijadala kuhusu umuhimu wa hijabu. Baadhi ya vyombo vya habari vya Kiislamu huipa siku hii nafasi kwa mjadala ya kuelimisha umma. Katika ulimwengu wa sasa, hijabu imekuwa na mijadala mingi, huku baadhi ya nchi zikipinga vazi hili kwa madai ya utenganisho wa dini na serikali au usalama wa umma. Wakati huo huo, nchi nyingine zinawalazimisha wanawake kuvaa hijabu, hata wale wasiopenda katika mazingira haya. Siku ya kimataifa ya hijabu inakuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu moja, huondoa dhana potofu kuhusu hijabu. Inasaidia kuelewesha jamii kuwa hijabu ni chaguo la mwanamke na sio alama ya ukandamizaji. Inaondoa imani potofu kwamba hijabu inamfanya mwanamke kuwa duni au asiye na haki sawa. Pili, inapigania uhuru wa mavazi.
Inapinga sheria zinazopiga marufuku hijabu katika nchi kama Ufaransa na India. Inawapa wanawake fursa ya kuonesha kuwa hijabu ni sehemu ya utambulisho wao wa kidini na wa kitamaduni. Siku hii inapinga ubaguzi, chuki dhidi ya Uislamu. Siku hii inasaidia kuhamasisha mshikamano na kuelewesha watu kuhusu hijabu si alama ya ugaidi. Inahamasisha haki za wanawake. Wanawake wanapewa jukwaa la kueleza mafunzo yao kuhusu kuvaa hijabu. Inasaidia wanawake kujihisi kuwa na nguvu na kujiamini kwa kuvaa hijabu bila hofu. Pia inaleta umoja wa jamii. Wanawake wa dini tofauti wanapojaribu kuvaa hijabu wanapata uelewa bora wa utamaduni wa Kiislamu. Inaleta mshikamano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kukuza heshima na uvumilivu wa kidini. Siku ya kimataifa ya hijabu sio tu kuhusu vazi la hijab, bali ni harakati ya kupigania haki ya mwanamke, kupigania haki ya wanawake, kuchagua mavazi yao wenyewe bila kulazimishwa au kunyimwa uhuru wao. Kadri miaka inavyopita, World Hijab Day inaendelea kupata nguvu, ikihamasisha heshima, uelewa na mshikamano baina ya watu wa dini na tamaduni mbalimbali. Mimi ni Hasani Yusuf na hii ni Iqra FM Radio.